Huku bei ya mnunuzi aliyoshinda ameshinda kwa shilingi 1,000 na ngapi? Na 900. Na hapa uzito wa pamba, hiki kinachosoma hapa ndo kinachosoma kwenye nini? Kwenye mzani. Kile kinachosoma kule ndicho kinachosoma kwenye nini? Kwenye kishikwambi hapa.
Kipekee kabisa huu mfumo unaenda kuratibu mambo mbalimbali yanayohusu zao la pamba. Na moja ya faida kubwa ambayo mkulima anaweza kuipata kupitia huu mfumo, kwanza kila mkulima atapata haki yake stahiki bila kupoteza, kwa kuwa mfumo unatunza kumbukumbu na kutoa risiti papo kwa papo. Huu ndio muda sasa ambao serikali yao imeweza kujipambanua kwa kina na marefu ili kuhakikisha kwamba inawasogezea mfumo ambao unaenda kutoa takwimu sahihi, lakini pia kuendelea kulinda haki yao kama wakulima.
Mfumo huu unaongeza sana uwazi, lakini unalinda zaidi maslahi ya wakulima na wanachama wa vyama vya ushirika kutokana na kwamba katika upimaji wa kilo tumeona hapo kutumia mizani ya kidigitali, taarifa zile wakati ule zinakuwa zinamfikia mkulima papo kwa papo, na yule karani wa chama cha ushirika ambaye ananunua pamba kwa wakati huo anaweza kuiona ile taarifa katika simu yake, lakini wakati huo huo taarifa ile inaonekana kwenye ile mizani. Hilo ni moja ya eneo ambalo lilikuwa linatupa changamoto kubwa kipindi cha ununuzi wa nyuma, kwa sababu baadhi ya watu wachache ambao ni makarani ambao pengine wanaweza kuwa wamekosa uaminifu walikuwa wanaweza kuwaibia. Kwa hiyo unakuta kwamba mkulima anaweza akapunjika kilo zake. Pamba zote zinazokusanywa kwenye mfumo, zinazokusanywa kwenye soko kwa wakati huo, zinaweza kununuliwa na kushindanishwa kwa bei ya wanunuzi kule juu. Kwa hiyo hii inaweza ikaongeza tija ya ushindani wa bei kwenye zao ambalo mkulima analileta sokoni.
Kwa majina naitwa John Samson, katibu wa AMCOS Nyamarogo. Kwa mafunzo haya ya mizani ni chombo ambacho kimeandaliwa na serikali, kinatupa nafasi nzuri sana ya kufanya kazi na wakulima na kutuamini, kwa sababu wakulima wetu hata hivyo wanakuwa na wasiwasi na yale mamizani, lakini kwa mizani hizi nafikiri watakuwa na imani kwa sababu zinaendeshwa kidigitali. Sasa kwa sababu serikali imezipima ikaona zinafaa.
Iendelee kuziamini AMCOS zetu kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo ina wajali wakulima kwanza, na wakulima wanakuwa na imani sana wanapoleta mazao yao kwenye AMCOS kuliko kupeleka labda kwenye soko huria ilivyokuwa.